Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Bakari Mkupa ni kiongozi wa wafanyabiashara Machinga Complex, amesema mafunzo hayo ni muhimu kwa wafanyabiashara wadogo ambao sasa wameonyesha weledi katika uchukuaji wa mikopo na kurejesha, lakini pia bado wanahitaji mafunzo zaidi ya kibiashara.
Haya mafunzo kwetu sisi wafanyabiashara yana faida sana, kwa sababu asilimia kubwa wafanyabiashara wadogo sisi hatuna nidhamu katika utunzaji wa fedha, kwa sababu tunapokuwa na pesa au tunajiamini sana pesa inapokaa mfukoni. Kwa hiyo kwa mafunzo ambayo tunayapata hapa, tunaona kabisa nidhamu ya pesa inatakiwa nini kifanyiwe. Kwanza kuna fursa ambazo tumeshafundishwa tayari jinsi gani kuweza kuzipata, alafu pia utunzaji wa fedha zenyewe, kwa sababu ukiwa kama mfanyabiashara ilifikia hatua ukiwa shilingi 1000 unaweza kuchukua kama 1000 ni kitu cha kawaida sana. Kumbe hii 1000 ni kitu kikubwa sana endapo kama unakuja unakiweka vizuri.
Hii nimepokea kwa furaha kubwa sana kwa sababu naona jinsi ambavyo hili kundi la wafanyabiashara ndogo ndogo ambavyo sasa hivi wanatulia kwenye masoko ya serikali, lakini wanalipa kodi za serikali na maendeleo tunayaona kwenye soko letu, hasa tukiangalia masoko haya matatu. Kuna soko la Ilala, kuna soko la Machinga Complex, kuna soko la Buguruni. Masoko yetu yanafanya vizuri sana, wafanyabiashara wametulia, lakini pia na wananchi wanatumia masoko haya vizuri sana.
Mdogo mdogo mjasiriamali kuweza kupata elimu hii, lakini vile vile vikundi vya kina mama ambao wanapata mikopo hii 10% ambao nao vile vile wanapata kuja kupata uelewa wa namna gani wa kuweza kupata hizi pesa na kuweza kufanya hizi shughuli zao. Kubwa zaidi, kama mimi mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa kushirikiana na NMB ambao tuliandaa hii semina kuweza kuwajengea uwezo wa wafanyabiashara wetu katika eneo hili, ukizingatia ni mtaa ambao una asilimia kubwa wa wafanyabiashara wadogo wadogo katika mtaa huu wa Karume.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo. Mwenyekiti wa Tume Huru ya